Wapendwa, leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Siena, bikira na mwalimu wa kanisa. Mama kanisa anatualika leo katika kumbukumbu hiyo ya Mtakatifu Katarina wa Siena ambaye alikuwa bikira na shahidi. Na yeye tunaambiwa alifanya kazi kubwa sana nyakati zake kuanzisha au kuamsha upya moyo wa maisha ya watawa au ya kitawa, na aliandika mafundisho safi juu ya maisha ya kiroho, na mafundisho hayo tunayo hadi leo hii katika kanisa. Na hivi kanisa linaona fahari kuwa na mama huyu Katarina wa Siena ambaye mafundisho yake tunayafuata sana katika mambo ya kiroho, lakini pia katika maisha kwa ujumla. Na ndio maana mama kanisa anatualika tufanye kumbukumbu yake. Sambamba na hilo, katika Injili ya Yohane ambaye ni Injili ya 6 aya 60 hadi 69, tunaona ni mwendelezo wa hotuba ya Yesu kuhusu Ekaristi. Na Yesu aliwaambia wafuasi wake, msikitendee kazi chakula kiharibikiacho, bali kidumucho kwa ajili ya uzima wa milele. Akawaambia pia kwamba chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Wanafunzi wakamwambia, siku zote hutupe chakula hiki. Na Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula chenye uzima, alaye chakula hiki ataishi milele. Kwa hakika ninaona katika tafakari niliyoifanya, wanafunzi walipomwambia Yesu kwamba utupe chakula hicho, hawakujua ni chakula gani. Kumbe hata ule muujiza wa Yesu wa kugeuza mkate na wale samaki akawapa watu 5,000 wakala, tunaosoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya kwanza hadi ya 15, ulikuwa ni maandalizi ya wanafunzi kuelewa Yesu atakapozungumza kwamba yeye ni chakula. Waachane na kula chakula kile cha kimwili, waje na chakula hiki cha kiroho. Sifikiri kama wanafunzi wake walielewa sana, na ndio maana walipomfuata baada ya Yesu kuondoka, aliwauliza, mnanifuata kwa sababu ya ile ishara au kwa sababu mlielewa kile nilichokifanya? Na wanafunzi wake hawakujibu. Lakini fundisho hili halikueleweka sana na wanafunzi wake. Ila nikwambie mpendwa unayenisikiliza, Yesu aliendelea kusisitiza kuwa yeye ni mkate wa uzima na ni lazima kula, ni lazima kunywa ili tupate uzima. Na alimaanisha kula yeye, kunywa yeye, alimaanisha hivyo. Isipokuwa sasa, kwa sababu nyakati zetu tungeona ugumu wa kumla yeye kama nyama, kumnywa yeye kama damu, basi akageuka, akageuza, akatuweka au akasema okay, sasa katika imani twende zaidi, nitakaa katika mficho wa umbo la mkate, mficho wa divai, na baada ya mageuzi uwe mkate, uwe mwili na damu ya Kristo. Na ndivyo inavyofanyika sasa hivi. Na nafikiri kwamba Yesu angesema tuendelee kumtambua kama yeye kula na kunywa, tusingeweza, kwa sababu ya kuogopa pia, tunakulaje nyama ya mtu, tunakunywaje damu ya mtu. Basi Yesu akaenda mbali zaidi. Ndicho ambacho tunakifanya katika kanisa siku hii ya leo. Na walipopokea fundisho hili, pengine walipokea kibinadamu sana, hawakwenda mbali sana na yale ambayo Yesu aliwaambia. Wakamuona Yesu kama anayewakwaza, lakini alimaanisha tumle na tumnywe. Yesu alipogundua kwamba wanasita, anawapa msaada kuwa roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kumbe bila mafunuo, bila mwanga, bila nuru, bila uwezo wa Roho Mtakatifu hatutaweza kuelewa fundisho hilo. Na ndio maana Yesu akasema, Yesu, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Ni kweli Yesu anataka tule, tunywe, tule mwili wake, tunywe damu yake. Ili kuelewa mafundisho haya lazima tuvutwe na Baba. Bado wengine waliona shaka, wakarudi nyuma, wakamwacha Yesu. Na mitume walibaki, mitume au wale tenashara walibaki, lakini wakiongozwa na Simoni wanakiri kuwa hawana pa kwenda, kwamba wewe ndiwe mkate wa uzima, wewe ndiwe uzima, twende kwa nani? Hatuna mahali makimbilio pengine. Ni katika Ekaristi Takatifu ambayo ni zaidi ndani ya kanisa, tunamwambia Yesu, bila wewe hatuna uzima wa kiroho, bila wewe hatuna kimbilio jingine. Na yale maneno na majibu ya Mtume Petro Yanabaki kuwa hai kwetu sisi nyakati hizi. Ndugu zangu, Ekaristi Takatifu katika kanisa ni zawadi kubwa sana. Tuende sasa bila shaka na tumkutane na Yesu katika Ekaristi na tuondoe shaka juu ya uwepo wake katika Ekaristi, ili tusije tukajikuta tunaangukia katika kundi la wale waliomwacha na kuogopa kumla na kumnywa. Mwenyezi Mungu atutie nguvu sana ili tupate kupokea fundisho hili, na kila adhimisho la misa na kila adhimisho la misa na kila tunapohudhuria ibada ya kuabudu, ni Yesu kweli yuko pale. Tunapoenda tunatimiza hiki ambacho anatuambia. Mwenyezi Mungu atusaidie sana katika Roho yake Mtakatifu kuelewa fundisho hili, mafundisho haya, ili kile au yale ambayo Yesu aliagiza tutayapata, tuyapate kweli. Tusije tukapata hasara ya kutoamini baada ya kufika na kudaiwa kwamba kwa nini hatukuamini. Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina.